Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Habari mbaya ama tunaweza tukasema habari ambazo zimekuja kwa masikitiko makubwa sana zikitolewa na CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Tunafahamu Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya tour yake. Of course sio Marekani tu peke yake bali ataenda pia kwenye bara la Europe ambapo ndio ataendelea na show zake. Sasa siku ya leo ametangaza juu ya show zake mbili kuweza kuondolewa ama mpaka hivi sasa sijapata muafaka kamili ni siku gani anaweza akaendelea na hizo show. Hiyo yote ni kutokana na janga la COVID-19. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, niko na Ricky Kisalala San. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers.
Yeah, bana, ndio hivyo bana, kwa mashabiki wa Harmonize wa nchini Marekani, lakini pia hata kwa walikopo Tanzania walikuwa wanafuatilia kuhusiana na show nzima za Harmonize nchini Marekani pamoja na Europe kwa ujumla. Wana hii hapa bad news kwamba Harmonize hawezi kuendelea tena na hizi shows ambazo za Sweden pamoja na Canada kutokana na vizuizi vya swala zima la COVID. Tunafahamu sasa hivi COVID imekuwa ni talk of the town na mengi yakiendelea kuhusiana na COVID, na mwisho wa siku sasa yanaathiri hata kwenye biashara ya muziki au biashara ambayo inahusiana na masuala mazima ya mikusanyiko ya watu.
Yes.
Na Harmonize ameweza kuyaweka wazi hayo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika ujumbe mrefu tu kwamba jamani, hebu tuvumiliane kidogo kwenye swala zima la hizi show za Sweden na Canada. Hatuwezi kuzifanya kwa sasa mpaka pale ambapo tutaweza kutangaza tarehe nyingine tena. Sio kwamba hafanyi kabisa, ila amesogeza mbele kwamba ataweza kuweka wazi ni lini ambapo show hizo zitafanyika tena. Mirado, unapaswa kufahamu hilo.
Lakini sasa Ricky, unajua ninachojiuliza ni kwamba nikiangalia ratiba ya shows hizi, Harmonize alitoa mapema sana, na hii show ya Canada ambayo ameiahirisha ilikuwa ni Oktoba 8.
Yeah. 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 Yeah.
I mean mwezi huu ambao tunategemea unaanza hivi karibuni.
Okay.
Lakini pia hata ukiangalia hii ya Sweden ni Novemba 6. Sasa kitu ambacho najiuliza ni kwamba ina maana hawakufahamu kama kuna masuala ya vizuizi na vitu kama hivyo.
Unajua hizi show kwanza, mimi ninachokifahamu hizi shows za Harmonize ziko booked na mapromota. Unajua kila nchi na utaratibu wake kuhusiana zima la COVID, na utaratibu hubadilika kutokana na nyakati. So umeelewa?
Oh yeah?
Yeah, inawezekana sasa hivi watu wakafungua milango kwamba mnaweza mkafanya chochote, lakini mwisho wa siku serikali ikaona kwamba sasa hivi labda ugonjwa maambukizi yanakuwa yako kwa kasi sana, wanaamua kufunga kwa muda. Alafu pili, ukiwa umetoka nje ya sehemu husika, ukiwa sio mwananchi wa hiyo nchi husika, kidogo kunakuwa na complication nyingi sana kwenye swala zima la kupata vibali vya shows kama hivi. Kuna
Mara kadhaa, lakini mara kadhaa ujue mashabiki wa Harmonize kama wamekuwa wakipata yaani kama wanakuwa watu fulani wanyonge sana kutokana na vitu vingi vya Harmonize kama vinakuwa vinaahirishwa ahirishwa hivi, mara vinakuwa vinashindikana shindikana. Hii unajua mashabiki nao inakuwa inawakata sana sometime.
maisha ni kujaribu wa Mirado. Unajaribu, ukishindwa basi. Unajua saa nyingine lazima mtu ujaribu, ujitoe mwanga na nini. Na ukizingatia kama Harmonize yeye atakuwa amelipwa pesa yake, promoter ameshindwa kufanya hivyo, basi tunafuata mkataba, tumezungumza nini, uliniita kwa ajili ya kufanya show 5, nimefanya show 4, na mimi nilikuwa nakuja kufanya show 5, so nategemea makubaliano yake na promoter yako vipi, kwamba atarudishiwa pesa.
Kwa hiyo saa ingine atakuwa tayari ameshavuta mkwanja wake na ametulia.
Yeah, kwa sababu hizi show sio za Harmonize yeye mwenyewe, ni shows za mapromoter. Umeelewa?
Lakini
Na hata akiandika pale unaona kabisa kwamba contact watu fulani kwa ajili ya vitu fulani. Kwa hiyo promoter ndio kila kitu. Kwa hiyo promoter kama uliweza kuniita sehemu yako bila kuhakikisha kwamba anaruhusiwa kupiga show au hali yenu iko vipi, basi ni tatizo lako wewe mwenyewe wala sio tatizo langu. Msanii anakuwa hahusiki na chochote hapo.
sasa kweli mtu anaweza akalipwa, alafu kulipwa inaweza isiwe shida.
Yeah.
Sasa what if mashabiki wale ambao wamenunua tickets alafu wanategemea Harmonize ataenda kuperform and then wanakuja kupata taarifa kama hii, huoni kama nayo inaweza ikaleta ukakasi?
Na ndio maana hajasema kwamba show haitofanyika. Show itafanyika lakini watasogeza mbele. Nataka niwasomee watu kile ambacho Harmonize amekiandika. By the way, ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Harmonize ameandika kwamba blood people in Canada and Sweden, so sorry to tell you that I'm not going to make it for our current schedule date due to COVID-19 restrictions. So I'll update all my beautiful loyal fans on the new tour dates. To everybody who got the ticket ready, trust me, I'll be there in God's plan. God's plan. Akika emoji za kushukuru inshallah. So yes, promoters in USA, it's now time. Let's fill up the available dates.
Check with my guy DJ Storms, let's go Las Vegas tarehe 24 mwezi wa 9, New York tarehe 1 mwezi wa 10, LA Los Angeles tarehe 9 mwezi wa 10. Ndio hivyo bana. Na kiufupi tu labda tutafsiri kile ambacho amekiandika Harmonize kwa maana ya karibu ambayo watu wengi wataweza kuielewa ni kwamba Harmonize anasema kwamba watu wangu wa Canada na Sweden, ningependa kuwajuza kuwa sitoweza kufanikisha kuja kutumbuiza katika tarehe ambazo zimetangazwa kutokana na vizuizi vinavyotokana na COVID-19. Kwa hiyo nitawataarifu tarehe mpya na kwa wote waliokata tiketi tayari, niamini nitakuja huko kwa mipango ya Mungu. Harmonize amemaliza kwa kukaribisha wao watu kwamba mnaweza mkabook sasa hivi show yangu. Umeelewa?
Oh yeah?
Umeona sasa kwamba Harmonize sio kwamba hizi show yeye kaziandaa yeye, ila mapromota ndio ambao wanaandaa.
Lakini mi nadhani kuna haja ya kumtafuta meneja wake Madam Mjerumani ili aweze kutunyoshea maelezo, maana sisi tunaweza tukawa tunaongea tu lakini hatujui ukiachilia mbali labda COVID, ni kitu gani kingine ambacho labda kimesababisha hizo show kuweza kuondolewa.
Mjerumani eh?
Kwa hiyo tuendelee kusubiri alafu tumtafute madam aweze kutunyoshea maelezo, itakuwa vizuri zaidi.
Yani acha tu ndugu yangu, madam tutampata. Sisi ndo Rick Media bana, sisi ndo chemba la burudani. Tutampata tu madam, atatuelezea kwa undani bwana. Ndio hivyo, Harmonize amesogeza mbele tarehe, japokuwa haijajulikana ni lini ambapo atafanya hizo show zake zingine ambazo amezipostpone, lakini kikubwa zaidi amewajuza kwamba show zitafanyika, ila tarehe bado haijafahamika tu ni tarehe gani ambayo atafanya hizo show. So kikubwa zaidi ndio hicho kwa wale wapenzi wa Harmonize, wafuatiliaji wa Harmonize, tour zake za Marekani ambazo zimekuwa zina maneno mengi sana, na show ya mwisho bwana Harmonize ameweza kujaza sana, unajua Hata zile dola 10 10 dola, lakini
Aha. Kuna ile moja, nakumbuka kuna video moja akasema Mwijaku wakati tunaongea naye akasema kwamba mule ndani ile show ya Ohio aliingia watu wazito tu. Alafu sasa kwenye watu wazito
Sema kaka sio hiyo. Ohio.
Ohio. Basi tunatofautiana kwenye pronunciation tu.
Labda. Hiyo
Hiyo ni swala la pronunciation. Tunaweza tukawacheki hata Google.
pronunciation ya watu wa Kimara. Ndio wanasema hivyo kwamba nilio Ohio. Watu wa Kimara.
Sawa.
Bwana ndio hivyo bwana, Harmonize show yake ya mwisho alijaza ambayo ameifanya weekend iliyopita. Tumeona bwana akatulingishia pesa pale, dola zake alizozikusanya, na ukiangalia kwa shows ambazo amezifanya Harmonize mpaka sasa, show ya juzi ndio show ambayo kidogo imeweza kupokea watu wengi. Huo ndio ukweli kwa kile ambacho tumekiona kwamba hata watu kidogo response yao ilikuwa ni nzuri sana. So tunaamini kabisa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda Harmonize atazidi kupata mapokezi makubwa kwenye nchi hizo ambazo zipo Marekani, lakini pia anatarajia pia kuja kupiga show na Afrika, nchi mbalimbali ambazo zipo ndani ya bara la Afrika. So kuna mengi ambayo anakuja kutoka kwa Harmonize. Mimi ni Tuariki Kisalala sana, nazidi kumtafuta Madam Mjerumani, manager wa Harmonize, atunyoshe maelezo kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa juu ya msanii wake Harmonize ambaye yupo nchini Marekani kwa ajili ya tour, au sio? Mimi ni Tuariki Kisalala sana, niko na Amirado. Bye bye.